Shika kasi zaidi. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki amezungumza na baadhi ya viongozi na sasa anajiunga nasi kutupa taswira kamili.
Na siasa za kumrithi Rais Uhuru Kenyatta zimeendelea kushika kasi katika maeneo ya mlima wa kati ama Mlima Kenya, eneo la kati, ambapo wengi wamekuwa wakivuta upande wao kuhakikisha kuwa wameweza kushikilia nafasi hiyo ya msemaji wa Mlima Kenya. Hivi majuzi tukiona Spika Justin Muturi akitawazwa na wazee katika eneo la Mukuru wa Nyagathanga katika kaunti ya Murang'a, jambo ambalo liliweza kuibua hisia kali miongoni mwa viongozi na hata wananchi. Na tumetaka kusaka maoni kutaka kujua, je, siasa hizi za Mlima Kenya zinaelekea wapi, na kuzungumza na baadhi ya viongozi na vile vile wakazi wa maeneo haya ya Mlima Kenya. Tupate tu kusikiza baadhi ya yale ambayo waliweza kusema kuhusiana na swala zima hili la kutawazwa kwa Muturi na siasa za kurithi Rais Uhuru Kenyatta wakati ambapo ataondoka kama msemaji wa eneo hili la Mlima Kenya.
Tungekuwa tunaona wasee wa kutoka huko Meru, huko Kirinyaga, yani watu wote wa area zote wangekuja pamoja, kila kiongozi kutoka area hizo ndio sasa waafikiana, wamesema tuko sasa watano na tumeamua ni Kamau. Lakini ingine vile imefanyika inaonekana ni siasa na ina manufaisha mtu fulani binafsi ambayo hatuwezi sema ni fulani fulani kwa sababu hatutaki kutaja majina ya watu. Kwa hivyo kama itafika wakati kuchagua spokesperson wa Mount Kenya region, washa kwanza viongozi kutoka tabaka mbalimbali wachaguane huko, halafu ndio sasa tuone iko na haiko na ile nini tunaweza sema ile corruption, kama haina corruption. Kwa hivyo sisi kwetu hatujakuwa na spokesman mwingine isipokuwa tu Uhuru, na kama kutakuweko na mwingine, uchaguzi ufanyike barabara vile inatakikana, si watu wawili watano kufungiana pahali ama kufanya mambo kama ni vituko tunafanya.
Mimi siwezi unga mkono Muturi kuwa spokesman wa Mount Kenya. Huyo ni spokesman wa wazee. Spokesman wa Mount Kenya ni Uhuru Muigai Kenyatta. Anataka amalize tamu yake. Akimaliza tunaweza fanya Ruto spokesman wa Mount Kenya kama vijana. Pinga hivyo juu saa Uhuru hata hajamaliza tamu yake. Kama amemaliza tukose mtu mwingine tunaweza fanya Muturi. Na ongea na watu wote, si wazee wakuwa ni wazee 50 pale. Mount Kenya iko na watu wengi sana. Na iko na wazee wengi sana kabisa.
Kila msemaji ambayo anatokezea anaangaliwa, wengine watamwangalia kama kieleweke, wengine watamwangalia kama tangatanga. Akiwa ako na uhusiano na tangatanga sana, wale wengine ambao ungi mkono upande wa tangatanga wataenda kwingine, na hapo ndio hatari kubwa iko katika Mlima Kenya. Kwa hivyo ni kweli kwamba tulizembea, na sasa kuchelewa kwetu nadhani sasa ndo tunaona matunda ya kuchelewa. Kwa hivyo ningesema kwamba hatuko pahali pazuri mpaka saa hii.
Ni swala ambalo litakuwa likiendelea kushika kuendelea kupata mashiko katika siku za hivi ama katika siku za baadaye, ikiwa basi kila mwanasiasa anatarajia kuwa labda huenda akapigwa jeki kuwa msemaji katika eneo hili la Mlima Kenya. Je, ni nani atakuwa msemaji? Ni Muturi ama ni wale ambao wamekuwa wakipinga kutawazwa kwake kama msemaji wa eneo hili la Mlima Kenya? Hayo tutakuwa tukiyaona hapo baadaye. Kwa sasa narejesha studioni.
Asante sana Daniel Kariuki. Mtazamaji, kumbuka kwamba sasa hivi wazee wanakongamana katika uwanja wa Mukuru kule katika madhabahu ya jamii ya Gikuyu ambapo wanasema wanatakasa juhudi ambazo zilitiwa siku chache ambazo zimepita za kumuidhinisha Justin Muturi kama msemaji wa Mlima Kenya. Anasema kwamba basi wanaenda pale kutakasa madhabahu. Hiyo taarifa Githuku Kimani kutoka kaunti ya Murang'a atakuwa anakuandalia hapo baadaye. Hebu sasa tuingie katika mdahalo wa siku katika matukio ya wiki. Bila shaka kama nilivyokujuza, ninaye Bi Maimuna Mwidau, mchanganuzi wa masuala ya siasa na uongozi, na vilevile ninaye Danstan Omari ambaye ni wakili, tukiangazia mengi zaidi, kuchunguza chunguza na kuangalia ni yapi ambayo tuliweza kuyashuhudia ndani ya wiki hii pamoja na sikukuu ya Madaraka ambayo iliandaliwa katika kaunti ya Kisumu. Mtazamaji, karibu sana Maimuna Mwidau kwenye taarifa za leo mashinani.
Asante sana Wambua.
Naam, nitaanza nawe kabla ya kujiunga naye wakili, na tuanze na Rais Uhuru Kenyatta kupitia kwa gazeti rasmi la serikali akawaidhinisha majaji 34 kati ya wale 40 ambao walikuwa wamependekezwa na aliyekuwa jaji mkuu Bwana David Kenani Maraga. Usemi wako pengine kuhusiana na hili, manake kuna wale sita ambao wameachwa nje.
Asante sana kwa mwaliko huu, na ningependa kuchangia kwamba suala la majaji ni suala ambalo limekaa kwa muda mrefu sana na ni uamuzi ambao ulikuwa na utata kwa muda mrefu tangu wakati wa Maraga yuko. Sasa hivi majuzi baada ya rais kupitisha yale majina 34 na kuacha 6, imeleta utata mpya, kwa sababu kwa mtu mwingine aweza kuangalia mwelekeo ni kwamba labda rais alikuwa na matatizo na Maraga mwenyewe kama jaji mkuu, na kuja kwa jaji mpya wameweza kuidhinisha yale majina, lakini wakaweza kuacha majaji 6, ambapo jambo angelilifanya hata wakati wa Maraga yupo, angeweza kupitisha hao 34 akaacha hao 6, lakini baada ya kuacha hao 6 ingekuwa bora zaidi kama wananchi wangeweza, kwa sababu ni jambo liko hadharani, wangeweza kujua je, tatizo ni kitu gani, kwa sababu bila ya kumpa fursa na nafasi ya kujitetea yule jaji, itachukulikana moja kwa moja kwamba mtu fulani ana matatizo na hakuweza kujitetea wala kuelezea umma tatizo lake lilikuwa kitu gani. Lakini pia ni ishara nzuri kuonyesha kwamba jaji mpya amekuja, jaji mkuu mpya amekuja, labda kumekuwa na mazungumzo na kumekuwa na utaratibu fulani wa kumwelekeza rais la kufanya na akaweza kutekeleza hilo jambo. Kwa hiyo hapa mambo ni mawili, ni kwamba pia tupate fursa tujue wale wa sita walioachwa nje kosa lao lilikuwa lipi, ikiwa JSC imeweza kuwapitisha, ambao ndio kikao kinaojua namna ya ujuzi wa yule wakili ama yule jaji na wakaweza kuwapitisha, basi huku kwa rais pia tungetaka kujua ni swala gani ambalo wao wameliona lina utata ambao halikuweza kutatuliwa wakati ule.
Naam, lakini Maimuna, nadhani pengine manake wale sita baadhi yao ni majaji ambao walihusika katika kutoa ule uamuzi wa BBI, wa kutupilia mbali BBI. Je, unadhani pengine hili huenda likachangia wao kuachwa katika kikosi cha majaji ambao waliidhinishwa naye Rais Uhuru Kenyatta?
Inawezekana kwa sababu Wambua, utakumbuka kwamba rais baada ya kusitishwa hiyo alikuwa na hasira kubwa sana, na imetoka kwenye ile speech yake aliyoitoa Kisumu kwamba analaumu sana mahakama kwa kutoa hukumu ambayo haikumpendezesha yeye, lakini kulingana na mahakama wamefuatilia sheria iliyoko. Kwa hiyo ile chuki imeonekana wazi kwamba ametoa hukumu yake mwenyewe ambao pengine sio ya kisheria, kwa sababu nafikiri wakili atatueleza kwa kirefu kwamba katiba imetoa mchakato mzima wa kuteua na kazi ya rais ilikuwa ni kupitisha. Kwa hiyo sasa rais amechukua kazi ya kwamba naye amesitisha majaji hawa 6, na ukiangalia yale mazungumzo yake wakati wa madaraka ilikuwa inaonyesha wazi kwamba bado ule msemo wake alioanzia mwanzo kwamba tutasikiza lakini tutarudia, yani we shall revisit, kwamba hilo swala la kurevisit imeonekana na ule mwelekeo aliochukua kulingana na hao majaji, na kwamba wale majaji wawili walikuwa katika hili swala la BBI, inaonekana kwamba ile chuki bado imeendelea, japo alisema atasikiza, ambao sio mfano mzuri, kwa sababu ukiangalia nyuma wakati wa Rais Kenyatta, wakoloni waliporudi kwenda kumuona baada amekuwa rais, alisema tutasamehe lakini hatutasahau, kwa sababu ni njia moja ya kwenda mbele. Lakini rais aliposema kwamba tumeitika, tume accept, yani tumekubali, lakini we shall revisit. Kurevisit ni kurudi nyuma, ni kama kulipiza. Sasa hiyo ndio kwa mtu wa kawaida anaona ni hapa kumelipizwa, kwa sababu JSC ndio inajua kwamba jaji huyu ana uwezo huu, ana taaluma hii na akapitishwa.
Naam.
Lakini imerudi kwamba sasa rais naye akasitisha. Hapa inaonekana wazi kwamba yale maneno bado yamo katika moyo wake, ambao sio mfano mzuri. Hili jambo lingefanywa wakati majaji wanateuliwa, lakini sio wakati huu majina yamepelekwa kwa rais.
Naam. Aha, Maimuna, hebu tusikie sauti ya wakili sasa. Tunaungana naye wakili Danstan Omari. Wakili, karibu sana kwenye jukwaa.
Asante sana.
Naam, pengine manake kumekuwa na mijadala na midahalo kuhusiana na hili swala tangu siku ya jana. Hebu tueleze pengine, manake inasemekana kwamba kazi ya JSC ni kupendekeza yale majina, kisha Rais Uhuru Kenyatta hana njia yoyote, hana jukumu lolote la kuchagua nani ambaye pengine atamuidhinisha kama jaji. Na inasemekana kwamba lile ambalo alilifanya Rais Uhuru Kenyatta kwa kuwatenga wale majaji sita ni makosa, kwamba alifaa kuidhinisha wote kama ilivyopendekezwa na JSC. Ni kweli na pengine mikakati ni ipi?
Historia hii, Wambua, ilianza kitambo. Ule Rais Kibaki alijaribu kuwateua majaji, Chief Justice na DPP na pamoja na majaji wengine bila kufuata katiba ya 2010. Mahakama pale Malindi Mombasa ilisimamisha ile. Rais Uhuru Kenyatta alipenyeza kwenye bunge sheria kubatilisha ile JSC Act ya kusema kwamba wakati ambapo majaji wanateuliwa ama Chief Justice anapoteuliwa apewe majina matatu aweze kuteua mmoja. Mahakama ilitupilia mbali hayo yaliyopitishwa kwenye bunge, na sheria ilivyo kwa sasa na katiba ilivyo, nguvu za rais hazimo katika uteuzi wa majaji. Nguvu zake ni ceremonial. Yeye ni kipitisho, ule mshipi wa kupitisha ule kama ule wa airport. Lakini sasa Rais Uhuru Kenyatta ameamua avunje sheria kama ilivyo desturi yake na kama ilivyo desturi ya wale ambao wanamzingira na kumpa mawaida jinsi ya kufanya kazi. Kwa hivyo swala tunalojiuliza, nini hasa mwisho wa haya? Wakati Maraga alikuwa, kila wakati alikuwa anaambiwa mimi nitachagua watu 34, wengine nitakataa. Maraga alimwambia basi usichague yeyote ule, sababu hiyo ndio sheria. Lakini wakati ambapo Chief Justice Martha Koome akipiwa msasa ili aweze kupata ile kazi, alishangaza wengi aliposema kwamba atazungumza na rais na bila shaka tatizo hilo litatolewa. Kumbuka kuteuliwa kwa hawa majaji kuna katika pembe mbili. Kuna JSC kuteua, na kuna koti orders 5 za kumlazimisha rais awaapishe majaji wote wa 41. Kwa hivyo sheria haimruhusu kwa misingi ya JSC, na pia sheria haimruhusu kubadilisha oda za koti. Ni ajabu na itakuwa aibu kubwa kwa yule Chief Justice mgeni ambaye amefanya kazi karibu siku 15, haya yakifanyika mbele yake. Kwa hivyo yeye atakuwa anasimamia sheria ipi ikiwa rais wamezungumza na yeye kienyeji na rais amepata ile ambayo inaitwa approval ya kuteua wale majaji. Kwa hivyo mimi siangalii zaidi utendakazi wa rais, tunaangalia sisi kama mawakili chini ya uongozi wa Chief Justice Martha Koome tunatarajia nini? Ni giza, ni giza, ni giza kwenda mbele.
Wakili, manake hatua hii imeafikiwa siku mbili, kumbuka, baada ya sherehe ya Madaraka ambayo ilifanyika katika kaunti ya Kisumu, na katika ile sherehe Rais Uhuru Kenyatta akaonekana kurusha ngumi kidogo kwa idara ya mahakama akizungumzia swala la kuanzia kwa uchaguzi mkuu mwaka 2013 mwaka 2017 ambapo uchaguzi ulitupiliwa mbali na kusema kwamba mahakama ilienda kinyume na matarajio na maamuzi ya Mkenya ama Wakenya kwa jumla. Na katika hili akasema kwamba serikali imeweza kugharamika sana kutokana na maamuzi ya mahakama, jambo ambalo lilionekana kama tishio kwa idara ya mahakama pengine. Je, unadhani pengine hatua hii huenda ilimtishia Martha Koome na pengine akaamua na akatoa uamuzi na kukubaliana na Rais Uhuru Kenyatta kwamba waapishe wale majaji kama ilivyo sasa? Wakili, unanipata? Naam, mtazamaji, tukisubiri wakili kuweza kurejea tena mtandaoni tuweze kupatana kwa njia safi kabisa. Hebu nielekee kwake Maimuna Mwidau. Maimuna, umeweza kumsikia vile wakili ameeleza, lakini vile vile niulize hili swali. Kumekuwa na Semi za Rais Uhuru Kenyatta hapo mbele ni kwamba we shall revisit, ama tutaangalia tena haya maamuzi. Hii ni kutokana na uamuzi wa mahakama katika uchaguzi mkuu mwaka 2017, na hilo akalisisitiza tena katika sherehe za Madaraka katika kaunti ya Kisumu. Je, unahisi kwamba pengine huenda hili lina shinikizo katika uamuzi huu wa kuwachagua majaji 34?
Wambua, inawezekana, lakini kwanza tuangalie hiyo siku yenyewe ya Madaraka. Katika historia yetu ya Kenya, siku ya Madaraka ni siku muhimu sana, na ilikuwa rais angetoa mwongozo kwa nchi kwa kuangalia tulipotoka na kusema serikali yake ambayo yuko katika awamu ya mwisho imefanya nini na tumeweza kuendelea kiasi gani. Lakini lile swala la mahakama limerudi tena na limerudi kama lawama. Analaumu mahakama kwa kutoa hukumu tofauti tofauti ambazo zimemwathiri yeye kwa mipango yake labda, na akasema kwamba imeathiri uchumi wa nchi.
Mimi nakuja na.
Lakini sasa tukitizama masuala ya mahakama, mahakama kazi yake ni kutatua masuala fulani kulingana na sheria, sio kulingana na mtu anapenda ama mtu hapendi ama itakuwa vipi. Kwa hiyo kwa maoni yangu nimeona kwamba hapa kidogo ilikuwa si wakati mwafaka, kwa sababu kwanza kulikuwa na jaji mpya ambaye anaanza muhula wake mpya, na ingekuwa uzuri kuweka uhusiano mwema tangu mwanzo na kuhakikisha kumpa yule jaji mkuu nafasi ya kuweza kutekeleza ama kutatua yale matatizo ambayo yaliyoko. Na yaonekana alipata hiyo fursa, labda ana mbinu yake ambayo atatumia kuhakikisha kwamba wale wa kwanza 34 wameweza kupitishwa, halafu atatafuta mbinu nyingine ya kuhakikisha hawa sita wameweza pia kuapishwa ama kutafutwe suluhu ya aina yake, kwa sababu yeye ni mgeni sasa na anajulikana kwamba ni mtu ambaye anasimamia haki ya binadamu. Kwa hiyo tutaangalia, je, ataweza kutatua haya masuala ya hawa majaji sita ambao walikuwa wameteuliwa na JSC na wakakataliwa na rais.
Maimuna Mwidau, mchanganuzi wa masuala ya siasa.